Na mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania, hapa namzungumzia Kajala, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa upande wake pale Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao kila mmoja ametafsiri kivyake, lakini baadhi ya watu wengi sana wakiutupa huu mpira kwamba pengine labda unahusiana na ex wake ambaye alikuwa ni Harmonize kuhitaji kurudiana naye, ambapo mrembo huyo Kajala ameweza kuandika kwamba ukitaka kuishi kwa amani bila stress, basi ufundishe moyo wako kukubaliana na mipango ya Mungu. So ni kwamba Kajala ameweza kuandika maneno hayo na baadhi ya watu wengi sana kuweza kucomment kwamba pengine labda anatamani kurudiana, labda pengine mipango ya Mungu ambayo anaizungumzia, labda pengine feelings zao baina ya Harmonize pamoja na yeye Kajala pengine zimekutana tena wakati mwingine. Na pia ifahamike kwamba kunayo video ambayo ilienda viral zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Yote hii ni mara tu baada ya kuonekana kabisa kwamba kunayo gari ya kifahari ambayo imeweza kuandikwa Kajala 3, na kama inafahamika kwamba kuna ngoma ambayo Harmonize ashakuachilia kwamba ashai kumuonga Kajala 1 and 2, tena zote ni range. So sasa hivi imeonekana kwamba kunayo plate number ambayo inatembea kwenye gari ambayo gari hiyo imeandikwa Kajala 3. Kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Make sure kwamba drop comment yako kwenye uwanja comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time, bye.